Mungu ndiye muasisi wa familia. Tulisoma katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26, tukaona jinsi ambavyo Mungu alimuumba Adamu na kisha Hawa na kuwaunganisha hawa wawili kuwa mmoja. Kwa hiyo tuliona jinsi ambavyo Mungu mwenyewe ndiye muasisi wa ndoa. Lakini pia tukaona jinsi ambavyo Mungu alitoa majukumu kwa familia hizi mpya. Akatoa ya kwamba katika moja ya majukumu atakayoyafanya ni kuzaa, waweze kuiongeza nchi, kuijaza nchi, kupata mibaraka ya familia. Hivi ndivyo Mungu alihitaji. Hivi ndivyo Mungu alihitaji kumshirikisha mwanadamu katika mpango mzima wa uumbaji, kwamba mwanadamu angeshiriki kuwaumba wanadamu wengine kwa njia ya hii familia. Kwa namna ya pekee tukaona majukumu mengine, wakaambiwa waweze kutawala na kuhakikisha kwamba wanasimamia na kutunza vitu vyote vilivyo, kutunza vitu vyote ambavyo Mungu alikuwa amevifanya na kuviumba. Siku ya leo tutakwenda kuangalia namna gani tunaweza kuwa na familia zenye furaha. Katika kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 17 tunaweza kupata mwanzo wa mafundisho muhimu yanayotuelekeza jinsi ya kuwa na familia yenye furaha. Mwanzo sura ya 2 na mstari wa 17 anasemaje?
Mwanzo sura ya 2 na fungu la 17, Biblia inasema, Walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile.
Inasemaje? Walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usifanye nini?
Usile.
Ndiyo.
Kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo,
kwa maana siku utakayokula matunda ya mti huo
utakufa hakika.
Utakufa hakika. Katika mstari huu tunaona moja ya maagizo ambayo walipewa ni kwamba katika mimea na miti ambayo walikuwa wamepewa kama miti ya matunda itakayozaa matunda kwa ajili ya chakula, ipo miti ambayo Mungu aliwazuia wasiiguse. Lakini katika fungu hili tunaona maelekezo haya yanatolewa kwa hawa wazazi wetu wa kwanza Adamu na Hawa, kwa namna ambayo wangeweza kutekeleza maagizo Mungu aliyowapatia, wakaweza kuishi kama Mungu alivyopanga. Mwanzo sura ya 3 mstari wa kwanza anasemaje?
Mwanzo sura ya 3
mstari wa kwanza anasemaje?
Mstari wa kwanza Biblia inasema, basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwituni aliowafanya Bwana Mungu.
ndiyo, Ndiyo.
Akamwambia mwanamke, ati ndivyo alivyosema Mungu,
akamwambia mwanamke, hivi hivi ndivyo alivyosema Mungu,
msile matunda ya miti yote ya bustani,
msile matunda ya mti yote ya bustani.
Aya pili.
Mstari wa pili.
Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustanini twaweza kula,
mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustanini twaweza kufanyaje?
Kula.
Ndiyo.
Lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani,
lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani,
Mungu amesema, msiale wala msiaguse,
Mungu amesema, msiale wala msiaguse, msije mkafa.
msije mkafa,
Katika sehemu hii tunaona jinsi ambavyo Mungu anatoa maelekezo ili familia hii ibaki kuwa familia yenye furaha katikati ya bustani. Na kwa namna ya pekee maagizo haya wanapewa kwamba katika miti yote ya bustani waweza kutumia kama chakula, lakini mti huu wa ujuzi wa mema na mabaya usifanye nini? Usiale wala usifanyeje? Usiaguse. Hapa tunapata mwanzo wa changamoto ambayo iliwakumba wanadamu hawa wa kwanza mpaka ndoa yao ikakosa furaha, mpaka ndoa yao ikawa kielelezo cha ndoa zote kukosa furaha. Kwa namna hiyo tunaona jinsi Hawa, mwanamke wa kwanza duniani kuwapo, anaanza majadiliano na nyoka.
Ukiangalia maagizo ya kwanza, Mungu alipowaumba hawa wawili akawaambia akawapatia agizo kwamba hawa wawili watakuwa mmoja, wataambatana pamoja, watatembea pamoja, watafanya mambo kwa pamoja. Shida inakuja. Siku moja Hawa alikuwa peke yake na Adamu alikuwa peke yake. Tuliona siku ya kwanza kwamba hawa wawili waliunganishwa kuwa mwili mmoja. Na tukaona ya kwamba Mungu alimuumba mwanadamu akiwa mkamilifu. Mungu alimuumba mwanadamu asiye na kasoro. Mungu alimufanya mwanadamu kwa mfano wake mwenyewe. Tukaangalia mfano wake ni tabia yake. Walikuwa na tabia iliyo kamilifu kabisa. Lakini siku moja tunaona katika ukamilifu huo na katika mfanano huo, maana anasema Adamu alipoamka kutoka usingizini akamuona mwanamke anayefanana naye, lakini katika kufanana huko hawakufanana katika vyote. Ndiyo maana kuna wakati Adamu alikuwa peke yake na Hawa alikuwa peke yake. Ni kweli Mungu amewaumba watu kwa mfanano. Ni kweli amemuumba mwanamke na mwanaume wakitoka katika asili moja. Adamu ameumbwa kwanza, mwanamke anaumbwa kutoka katika sehemu ya mwili wa Adamu, na katika kuwa sehemu ya mwili wa Adamu ni wanafanana kwa namna fulani, lakini hawafanani kwa namna zote. Ndiyo maana akili ya Adamu inavyomuongoza awe sehemu fulani, akili ya Hawa inamuongoza kuwa eneo jingine. Ndiyo maana Hawa anakutwa na nyoka akiwa sehemu nyingine, Adamu naye alikuwa sehemu ya pili. Hawa anaanza kujadiliana na nyoka. Anasemaje katika mstari wa pili ule, sura ya 3 mstari wa pili?
Kitabu cha Mwanzo sura ya 3 na aya ile ya pili.
Anasemaje?
Basi na Bwana anasema, mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustanini twaweza kula.
Ndiyo. Mwanamke akamwambia nyoka, matunda mti ya bustanini twaweza kula.
Aya 3.
Ndiyo.
Lakini matunda ya mti ule katikati ya bustani, Mungu amesema msiale wala msiaguse, msije mkafa.
Ndiyo. Ndiyo. Mungu amesema msiale wala msiaguse msije mkafa. Mstari wa 4.
Aya 4.
Ndiyo.
Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa.
Ndiyo. Hakika hamtakufa. Mstari wa 5.
Aya 5.
Ndiyo.
Kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya.
Ndiyo. Ndiyo. Kwa kugundua kwamba wanadamu hawa wawili walikuwa na mfanano, lakini mfanano huu usio sawa. Walifanana kwa mambo mengi, lakini hayakuwa yote. Hicho ndicho ambacho kinafanya familia za leo zinaweza kuwa na tofauti kati ya mtu mmoja na mwingine. Hicho ndicho kinafanya somo la leo liitwe familia yenye furaha. Nawezaje kuwa na familia yenye furaha? Watu wengi hivi leo wanaziona familia mbalimbali zikiwa na changamoto, zikiwa na ugomvi, zikiwa na masumbufu mengi ya maisha. Na katika changamoto hizi wanatamani kupata familia yenye furaha, wanatamani kupata familia yenye upendo ndani yake, yenye mshikamano, ambayo hawa wawili wana nia mamoja. Kwa namna ya pekee watu hawa wawili wamekuwa na tofauti. Katika tofauti hizo ndizo zimewafanya familia nyingi zimekuwa na ugomvi. Ukiangalia familia za leo, mtu mmoja akaniambia, ndugu yangu aliweza kumuua mke wake, na baada ya kumuua mke wake akawaua na watoto wake, na kisha akajiua mwenyewe. Na mtu mwingine akalia kwa sababu hajaingia kwenye ndoa, akasema, ninawezaje kuwa na familia yenye furaha? Ninawezaje kuwa na familia ambayo itakuwa na upendo ndani yake? Ninawezaje kuwa na familia yenye nia sawa sawa kwa hawa wawili? Ipo mitazamo miwili kuhusu ndoa hivi leo. Mtazamo wa kwanza, wengi walipotazama matatizo ya familia za majirani zao wakaogopa kuingia katika familia, wakapoteza imani kuhusu ndoa. Huo ni mtazamo wa kwanza. Tangu hapo mpaka sasa wameogopa na kuhesabu familia kama sehemu ya mateso. Ni mtazamo wa kwanza. Lakini mtazamo wa pili, Wapo wengine wanaoitazama familia kama kisima cha furaha, na hawa wanasukumwa na upendo wanaouona kati yake yeye, kati ya mtu mmoja na yule aliye na mahusiano naye. Ikiwa ni mchumba, anapoona upendo uliokolea anaharakia kuingia katika familia. Huo ni mtazamo wa pili. Mtazamo wa kwanza, wamepoteza imani ya ndoa. Mtazamo wa pili, wana shauku ya ndoa, wanakimbilia haraka katika ndoa. Mitazamo hii yote miwili ina matatizo kwa namna fulani. Mitazamo yote hii miwili ina matatizo kwa namna fulani, kwa sababu Biblia inasema hawa wanadamu licha ya kwamba walifanana, lakini hawakufanana katika yote. Soma katika kitabu cha Warumi 3 mstari wa 23.
Kitabu cha Warumi,
Warumi 3 mstari wa 23.
Waraka wa Paulo kwa Warumi sura
Ndiyo, ya 3 mstari wa 23.
Basi maandiko yanasema, kwa sababu wote wamefanya dhambi
Ndiyo, kwa sababu wote wamefanya dhambi
na kupungukiwa na utukufu wa Mungu.
na kupungukiwa na utukufu wa Mungu.
24.
Mstari wa 23 peke yake. Kwa sababu wote wamefanya nini?
Dhambi na utukufu wa Mungu.
Na kupungukiwa na nini? Wanadamu wote, Biblia inasema wanadamu wote, kwa sababu wanadamu hawa wamefanya dhambi, wamepungukiwa na utukufu wa Mungu. Kwa namna hiyo, ndoa, familia ni kwa ajili ya wadhambi wawili waliopungukiwa na utukufu wa Mungu. Tunawezaje kupata familia yenye furaha katikati ya wadhambi wawili waliopungukiwa na utukufu wa Mungu? Hapa ndipo lipo somo kubwa tunaloweza kuliangalia hivi siku ya leo. Wanadamu licha ya kwamba waliumbwa kwa mfano wa Mungu, lakini wote waliweza kupoteza sifa hiyo, wakawa wadhambi. Na kwa namna hiyo tunawezaje kuishi maisha yenye furaha? Hatua tatu zipo katika ndoa. Zipo hatua tatu katika ndoa, na hizi ndizo huelezea asili ya dhambi na namna tunavyoweza kukabiliana na changamoto hii ya dhambi tukaweza kuishi maisha yenye furaha. Jambo la kwanza katika sehemu hii ya familia, sehemu ya kwanza huwa ni sehemu ya awali. Hatua ya awali ya ndoa huwa ni sehemu iliyo na upendo, sehemu iliyo nawili kwa upendo. Hii ni katika mianzo ya mahusiano. Wahusianaji hawa wawili, mwanamke na mwanaume, huwa na shauku kila mmoja kwa mwenzake, huwa wana upendo kila mmoja. Sasa upendo huu wakati mwingine unatudanganya kuona kwa sababu tunapendana sana eti hatuwezi kupata matatizo kama wanayopitia fulani na fulani katika ndoa zao. Huu ni mtazamo usio sahihi. Eti kwa sababu tunapendana sana tunaamini kwamba matatizo hayatatupata. Hii sio sahihi, kwa sababu sisi sote ni wenye dhambi. Matatizo ni lazima yatatupata maadamu tupo katika ulimwengu huu wa dhambi. Tunawezaje kuwa na furaha ikiwa tunapitia matatizo? Sehemu ya kwanza, upendo kila moja huwa ni mkubwa kwa mwenzake. Ndio sehemu ambapo wawili hawa huchukuana kwenda kutembea, wakifanya matembezi peke yao, wakiwa na furaha. Ikiwa wamebarikiwa kuwa na watoto, basi hutembea na watoto wao, hupiga picha mbalimbali na kutumiana wakati fulani meseji nzuri nzuri. Hii yote huashiria sehemu ya kwanza ya ndoa, sehemu ya awali yenye upendo. Sehemu ya pili, hatua ya kati, hii huwa inaitwa hivi ndivyo alivyo. Huitwa hivi ndivyo alivyo. Baada ya sehemu hii ya kwanza iliyonawili upendo yenye mashamshamu ya mahaba, inawafanya wakati mwingine waamini ya kwamba maisha huwa yenye furaha maisha siku zote. Lakini sehemu ya pili inakuja hatua ya kati, sehemu ambayo taratibu taratibu unaanza kugundua madhaifu ya mwenzi wako, unaanza kujua changamoto zake, unaanza kujua kushindwa kwake katika mambo fulani fulani. Hapa ndipo mahali ambapo tunaanza kutambua, na wakati mwingine tunaanza kujilaumu kwamba pengine sikujua, laiti ningelijua hili kwamba nalo analo, abadan nisingekubali kuolewa naye.
au kumuoa yule. Ni sehemu ambapo wawili hawa kila mmoja huanza kuona mapungufu na taratibu upendo huanza kupungua. Wakati huu ndipo wawili hawa huanza kujifunza neno msamaha. Ndipo mahali ambapo mmoja huanza kukosea na hatimaye mtu mwingine aliyesalia huanza kupata hasira, na katikati ya hasira hizi, ikiwa Roho atakaa ndani yao, taratibu wataanza kujifunza msamaha ambao Mungu wakati fulani aliutoa kwa ulimwengu kupitia kifo cha Yesu Kristo kuwa kafara kwa ajili ya dhambi zetu. Katika wakati huu ndipo siku hizi kuna mabaya na mambo mema yanaanza kuonekana. Katika wakati huu ndipo mahali ambapo mahusiano yanaanza kulelewa. Unajua namna ya kumlea mtu, unamchukulia licha ya kwamba ana madhaifu. Katika wakati huu ndipo kila ambaye Roho wa Mungu anakaa ndani yake huyajua madhaifu, na akisha kujua hutafuta namna ya kuchukuliana naye kwa kutambua kwamba hivi ndivyo alivyo, na kwa sababu ndivyo alivyo, basi sipaswi kumchukia, napaswa kutambua na kuomba hekima ya jinsi ya kuishi naye. Familia yenye furaha. Tunawezaje kuishi katika familia yenye furaha? Katika hatua ya mwisho, hii ni hatua inayoitwa pamoja hatimaye. Pamoja hatimaye ni hatua baada ya kipindi kirefu cha kuona changamoto za ndoa, cha kuona changamoto za mahusiano. Na katika hatua hii ya mwisho ni hatua ambayo kila mmoja kakumbana na changamoto za familia mpaka kafika wakati ambao akajua namna ya kuchukuliana na mwenzake. Na katika wakati huu hataona mapungufu makubwa sana ya mwenzi wake, badala yake atajua kwamba haya maisha ndivyo yalivyo na tunapaswa kuangalia mbele. Ni umri ambao tayari wao wawili, yawezekana tayari wana familia, wana watoto wao, yawezekana watoto wengine wamekuwa na miji yao, basi wao huangalia mambo ya mbele, hawatishwi tena na changamoto za familia. Katika wakati huu hawa wawili ni kama wamekwisha tembea kipindi kirefu cha jua kali, na katika saa hizi ni saa za jioni ambapo hawa wawili baada ya kuwa wako peke yao, watoto wao pengine wameshatawanyika, hawa wawili upendo huanza kujengeka upya. Upendo huanza kujengeka upya. Ni wakati hawa wawili wanaanza kuungana tena. Ni wakati hawa wawili wanashikamana kuwa na nia moja, wanamalizia maisha yao ya hapa duniani ili yawe maisha yenye mbaraka katika safari yao yote hapa duniani. Katika namna hii, katika hatua hizi tatu, tunapaswa kujua vipindi hivi tofauti tofauti vya familia. Na kwa namna hiyo, ikiwa tunafahamu kwamba tunatofautiana, tujue ya kwamba matatizo yapo katika familia. Hakuna ambaye aliandikiwa kuwa na matatizo ya familia na mwingine aliandikiwa kuwa na furaha katika familia. Tunachotakiwa kujifunza ni namna ya kuchukuliana na familia, ni namna ya kuchukuliana na huyu mwenzi wangu ambaye niko naye, ili hatimaye licha ya changamoto kubwa tuishi maisha yenye furaha. Tunaishi ulimwengu ambao kila mmoja ametenda dhambi, na kwa namna hiyo twapaswa kutafuta hekima ya Mungu tukawa na maisha yenye furaha. Mwisho, usishindwe kuona ishara za hatari. Licha ya changamoto za familia, lakini tunapaswa kuzitazama na kuzitambua ishara za hatari katika familia. Mtu mmoja akaniambia, akasema, unajua mimi Mimi ni mwanafunzi wa mwaka wa pili katika chuo fulani. Niko katika mahusiano na kijana fulani ambaye ninampenda sana. Na huyu kijana yeye ni kijana mcha Mungu, lakini pia ni mwenye bidii katika masomo yake. Anachukua masomo ya udaktari. Ni mwenye bidii katika masomo yake. Hata hivyo ananitia moyo ili nifanye vizuri katika masomo yangu. Lakini siku za karibuni tulipokuwa katika kubishana kwa mambo fulani, alinisukuma nikaanguka, nikalia sana. Lakini ananiambia jambo lile hawezi kurudia tena. Je, hii inanipa ishara gani kutambua furaha ya ndoa yangu ya baadaye? Rafiki, katika mambo yote, katika changamoto zote za mahusiano, katika changamoto zote za familia na ndoa, zitambue nyakati za hatari. Hizi zitakusaidia kujua namna ya kukabiliana nayo kwa upendo na kuepusha migongano katika familia. Zipo nyakati fulani tunaweza tukawahesabu wale ambao tunawatazamia, hususan kwa vijana ambao bado hawajaoa na kuolewa. Wanaweza kufikia hatua wakaona kwamba kutokana na upendo ule ambao anao kwa mwenzi wake, basi maisha yanaweza yakawa maisha yenye furaha. Lakini pia katikati ya uzuri na umaarufu na uwezo mkubwa alio nao mwenzi wako, yawezekana asiweze kuwa na uwezo wa kuhimili hisia za hasira katika maisha yake. Hii ilikusaidie ujue namna ya kuendana na mwenzi wako katika nyakati hizo. Zipo nyakati hizo, zipo za hasira, zipo, lakini unaendana nazo kwa namna gani na ziweze kuepusha migongano. Lakini kwa vijana ambao hawajaoa na kuolewa, ikiwa changamoto hizo zaweza kuonyesha hisia mbaya, zinaweza kukupa taswira fulani yenye kutisha katika familia yako, ikiwa ni mapenzi yako ya kwamba unatamania kuwa na furaha katika ndoa yako, unaweza kufikiri kwa mara ya pili. Unaweza kufikiri mara ya pili juu ya uhusiano wako huo, na katika kufikiri huko, Bwana na akuwezeshe kuwa na mahusiano yenye furaha.
Amen.
Mungu akusaidie, Mungu akupe nguvu, ili katika familia yako, hebu katika changamoto zote mnazopitia, Bwana awape suluhisho ya changamoto hizo na ndoa yenu iwe na furaha.
Amina.
Katika changamoto za mahusiano, ewe kijana, katikati ya ugomvi wewe na mchumba wako, hebu tambua ya kwamba Mungu amewaumba wanadamu wakiwa na mfanano lakini hawako sawa. Hivyo katikati ya tofauti hizo anatamani kuona furaha ya ndoa yenu.
Amen.
Na kwa namna hiyo unapoanza mianzo yako, anza mianzo isiyo na mashaka. Anza na mianzo iliyo na matumaini. Anza na mianzo inayokukaribisha wewe na mwenzi wako katika makao makuu ya amani.
Amina.
Makao ambayo muasisi wake ni Mungu mwenyewe, na ametupatia familia kama chuo cha kujifunza upendo unaoakisi tabia ya Mungu. Yaani pale wewe mwanaume unaporudi nyumbani na kukuta mambo yameenda ndivyo sivyo pale nyumbani, hasira zako zinavyokupanda mpaka kufikia kipimo cha mwisho, hapo ndipo sauti ya Mungu inasema, wewe ulimtenda Mungu dhambi na yeye hakudai neno lolote kutoka kwako, ila alitoa damu yake kwa ajili yako. Kwa namna hiyo utashuka na kuona jinsi upendo wa Mungu ulivyo mkuu kwa mkosaji, na kumsamehe mtoto wako ikiwa ni mtoto katenda jambo fulani, ikiwa ni mke wako, na kushusha hasira na kuendana naye kwa upendo. Bwana awabariki hadi wakati mwingine tutakapokutana tena kwa somo hili la familia.
Amen.
Mungu aisaidie familia yako, Mungu aisaidie familia yangu, ili kwa pamoja ziwe familia zenye baraka hapa duniani tunaposubiri Yesu Kristo aje kutuchukua na kuingia makao ya amani pasipo na vurugu, pasipo na migogoro, pasipo na mateso Na Bwana atusaidie katika jina la Yesu, amina.
Amina.
Tuombe. Baba na Mungu wetu wa mbinguni, asante kwa sababu ya mbaraka wa familia. Asante kwa sababu umetufanya kuwa wa tofauti kidogo, lakini hizi tofauti ni kutufundisha jinsi tunavyoweza kuchukuliana kila mmoja kwa mwenzake, ili tuweze kujifunza tabia yako ya kuchukuliana na mwenye kosa kama ambavyo ulitenda kwa namna pekee na kujishusha chini mtu ambaye kuweza kutafuta suluhisho la makosa yake ili aweze kusamehewa. Asante kwa sababu ya upendo huo mkuu. Asante kwa sababu umechagua familia kuwa namna ya pekee ya sisi kujifunza upendo huo. Ni katika jina la Yesu Kristo, amen.
Amina. Bwana asifiwe.